Kwa hiyo anamwambia Musa, fungu lile la nne, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Kwa hivyo tunapoweka dhana ya mzee mzima ambaye amekaa huko juu, huko ni kumfananisha Mungu na kiumbe, na wengi tumenaswa hapo. Baba yetu uliye juu mbinguni, na tunamuona kama baba, kama mwanadamu. Mungu si mwanadamu na hawezi kuwa mwanadamu. Yeye ndiye muumba mbingu na nchi, na mwanadamu pia ni kazi ya mikono ya Mungu. Amen. Wengi wametengeneza sanamu zao na wanaziinamia wakisema huyu ndiye Mungu. Mungu wa kweli mmoja ni yule aliyeziumba mbingu na nchi. Hao wengine ambao mwanadamu amejitengenezea ni miungu, na hii miungu haina uwezo wowote, kwa sababu ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Amen. Nataka ujue kwamba miungu yote ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Kwa hivyo miungu, mungu wao ni mwanadamu. Ile miungu sasa, mungu wao ni mwanadamu, maana yeye ndiye aliyeitengeneza. Lakini mungu wa wanadamu ni huyu mtakatifu ambaye ni Mungu mmoja, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyo na uhai, ni kazi ya mikono yake, na mikono yake ni neno lake. Nimekwambia si mwanadamu, usifikiria na mkono kama wako. Mkono wa Mungu ni neno lake. Kwa neno lake aliumba vyote, mbingu na nchi, wanadamu na wanyama na miti na kila kitu alikiumba kwa mkono wake, neno lake. Amen. Nataka unielewe kwa sababu mwanadamu hamjui muumba wake, na hii ndiyo shida. Fungu la tano nasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hataki mwingine apewe sifa zake, kwamba kila mwanadamu amjue yeye peke yake na amwabudu yeye peke yake bila kuongeza sifa kwa mtu yoyote yule ama kwa kiumbe kingine chochote kile. Lakini tunamkosea Mungu kwa sababu katika kumwabudu Mungu kuna majina mengi tunayaweka katika sifa zetu, hata sisi wenyewe tunajiweka ndani, ambavyo Mungu anahitaji kuabudiwa yeye peke yake, maana yeye ndiyo muumba na vile vingine vyote ni viumbe. Amen. Mungu mmoja wa kweli ni muumba mbingu na nchi. Nataka kufuatilia hivi nikuonyeshe Mungu aliendelea kujifunua kwa Musa, lakini Musa hakumwelewa Mungu. Ndipo sababu zetu wamekuwa na miungu yao, wamekuwa na miungu yao, na hayo yote yalitokana na ufahamu waliopo.